Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kuhusiana na mwanadada anafahamika kwa jina la Diva The Boss. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa muda mrefu sana kulikuwa na bifu moja zito sana na bifu hili lilikuwa ni kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ni kwa muda mrefu tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watangazaji kutokea Clouds Media Group, namzungumzia Diva, yeye bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Alikiba hapo mwanzoni, lakini baadaye tukaona kama vile amehama upande na kuhamia kwa Harmonize. And then baadaye hiyo ilikuwa ni baada ya yeye kugombana na Alikiba. And then ghafla tu tukaona kwamba Diva amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamsapoti sana Diamond Platnumz katika kila kitu ambacho anakifanya. Sasa hili limekuwa ni jambo zito sana baada ya Diva kuonekana akimsapoti Diamond Platnumz, na mwisho wa siku tukaja kuona kwamba Diva amekuwa akisema kwamba Diamond ndiye msanii namba moja, lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna bifu zito ambapo Diva alishawahi kuwa akiwa mmoja kati ya watu ambao wako mstari wa mbele kabisa kumkosoa Diamond Platnumz na kumzungumzia maneno mabaya kiasi kwamba Diamond alikerekwa au alikwazika na hilo swala kiasi kwamba akaamua kumfungulia mashtaka Diva. Sasa kitu hicho bwana ni kwamba kilizua mjadala mzito na kesi ilikuwa ikiendelea kuungurumishwa mahakamani. And then ni kwamba kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana baada ya Diva kuonekana kwamba ameenda pale Wasafi. So ni kwamba hii issue bwana haikuwa ya kitoto, yani ilikuwa ni issue nzito kwelikweli, kwa sababu kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Diva bwana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa Clouds and then akatoka Clouds baada ya Diamond kutoboa siri kwamba Diva alikuwa anataka chanzo cha ugomvi wake yeye Diamond na Diva ni kwamba Diva alikuwa anataka kwenda kufanya kazi pale Wasafi wakati kipindi hicho alikuwa yuko Clouds. Sasa Diamond akasema kwamba yeye hamuamini Diva, hivyo basi japokuwa alikuwa akiomba kwenda akipeleka kipindi pale Wasafi, ni kwamba Diamond alikuwa akikataa kwamba asipewe nafasi hiyo. Sasa hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana Diamond Platnumz, kilicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana Diva the Boss, kiasi kwamba Diva akaamua kuwa sasa amekuwa akawa anampinga vita vikali Diamond. Huo hicho ndio kilikuwa chanzo, na hayo yote alifunguka Diamond Platnumz kipindi kile cha maadhimisho ya miaka 10 ya Diamond Platnumz katika game ya Bongo Flava, ilikuwa ni kule Dodoma. So ni kwamba Diamond yeye ndiye alifunguka kuhusiana na hiyo issue kwamba Diva, chanzo cha yeye ugomvi na Diva ni hicho kwamba alikuwa anatamani sana kwenda kufanya kazi pale Wasafi, lakini Diamond alikuwa akiziba fursa hiyo kwake kwa sababu alikuwa anadai kwamba hamuamini. Diamond alifunguka hayo. Diamond mwenyewe alisikika akisema hayo kwamba
Mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi WASAFI TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye WASAFI TV. Mimi nimemkata sio WASAFI TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Kwa
so hiyo ni moja kati ya sababu ambazo Diamond mwenyewe amefunguka kwamba chanzo cha yeye na Diva kutokuelewana.
Ya usiku ikaja kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga mchiki Lilian Mwasha, kila mtu afikia anajua Lilian Mwasha. Nipigia simu mfano mtu kama Diva.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Sasa kitu hiki ni kwamba kikazua mjadala mzito, na Diva kwa wakati huo tu ikumbuke kwamba alikuwa akifanya kazi pale Clouds. So ikasababisha kutokuwepo kwa uaminifu pia pale Clouds, ikabidi Diva ajitoe pale Clouds na akawa anafanya mambo yake mwenyewe binafsi, na akadai kwamba hataki tena issue za kuajiriwa, bali anataka yeye yuko katika business zake yeye mwenyewe za nani, kwamba ameamua ajiajiri, yani atengeneze ajira kwa ajili ya vijana wengine. Lakini kitu ambacho kimehappen ni bwana ni kwamba tukaanza kuona hizi tetesi kwamba zina Katika page za Diamond Platnumz tukakutana na hizi tetesi au tukakutana na hizi posti ambazo alikuwa anaposti Diamond mara kwa mara kwamba watajuaje. Yani ilikuwa ni moja kati ya hashtag ambazo ilishaanza kutrend sana, na mtu ambaye amesababisha hizi hashtag ziwe zina trend ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz, ambapo alikuwa aliandika, aliweka hizi posti za watajuaje kama mara mbili au mara tatu. Na mwisho wa siku, siku ya Jumatatu saa 3:30 usiku ndipo tukajua kwamba alikuwa Diamond anamaanisha nini alipokuwa akiposti hizo watajuaje. So Diamond mwenyewe akaandika pale, welcome to Wasafi Media Family, Diva the Bossy, Lovey Dovey is the name of the show. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 hadi saa 6 kamili usiku, na you are one and only billion dollar voice, Diva the Boss. Watajuaje hashtag kama Wasafi TV, Wasafi FM, hii ni yetu sote. Ameandika hivyo Diva. So hii ni baada ya Diamond kuposti ile video ya maandalizi au jinsi ya kumkaribisha, walikuwa wakimkaribisha Diva pale Wasafi, na tukio hilo bwana lilikuwa zito kweli kweli, na Diva akasikika kwa mara ya kwanza kabisa Wasafi pale on air. So akaposti tena Diamond alikuwa akizidi kupromote kipindi hicho kipya kabisa cha Lovey Dovey pale Wasafi FM, ambapo kitakuwa kinasimamiwa na Diva mwenyewe, ambacho kitakuwa kinaruka kuanzia saa 4 mpaka saa 6 za usiku kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. So akaposti tena akaandika kwamba Diva her name, Million Dollar Voice, Diva the Boss, a new Wasafi FM and Wasafi TV presenter, Lovey Dovey, name of the show, kuanzia saa ngapi hiyo? Saa 4 mpaka saa 6, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. So hiyo ndo kitu ambacho kimehappen. Na yeye mwenyewe pia Diva, post yake ya kwanza kabisa baada ya kujiunga pale Wasafi FM, ilikuwa ni posti fulani hivi kabambe, ambapo aliweka posti kama 7 hivi, alafu akaandika kwamba hashtag watajuaje, nisipoposti picha, I have a new family, Wasafi FM, Wasafi TV and Diamond Platnumz is my boss yo. Akaandika kwamba maisha yanaenda kwa kasi sana, you guys have a new radio. Ameandika hivyo, living life in a fab lane. Ameandika hivyo kwamba ya sasa hivi ana familia mpya ambayo ni Wasafi FM na Wasafi TV na Diamond Platnumz ndiye bosi wake. Diva amemshukuru Mungu na amesema kwamba nisipoposti location watajuaje. By the way, akasema kwamba asanteni sana kwa kusikiliza, main time, shut down the internet. Akasema kwamba tume ibreak kabisa na Tanzania yote ilikuwa kwetu jamani, Wasafi raha na lala huku na tabasamu, feel like I'm dreaming. Ameandika hivyo kwamba Diva analala huku akitabasamu na anajisikia kama vile anaota. So hii ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana baada ya kumwona Diva, japokuwa kulikuwa kuna zile issue za majanga ya hapa na pale kati yake yeye na Diamond kutokuelewana na vitu vingine kama hivyo, ambapo mwisho wa siku bwana tunamuona Diva bwana, japokuwa alikuwa waelewani na Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku amepata kazi pale Wasafi. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile tutakuletea pia video kuhusiana na reaction ya baadhi ya watu kwa uamuzi ambao ameufanya Diamond in spite ya yote hayo yaliyotokea hapo mwanzoni, lakini still tunamuona Diva tena yuko Wasafi. Sasa imeshangaza watu wengi sana. So tutakuletea pia reaction ya baadhi ya watu maarufu au watu mashuhuri katika mitandao. Cha msingi zaidi kwa video hii hapa, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.